Marehemu alikuwa anaumwa hapa, ameanza kuumwa akiwa hapa South Africa, amefanya vipimo vyote Hillbrow, Johannesburg Center, Zehili, sema maradhi akawa hajaonekana, sema alikuwa anazidi kuumwa. End of day ameamua yeye mwenyewe kusaidi kwenda zake nyumbani. Sema alipofika nyumbani amekaa almost 2 weeks, amefariki dunia. Na vile vile isitoshe ameacha familia hapa, ameacha watoto watatu na mke mmoja Hapa Afrika Kusini, Johannesburg.
Hapa Afrika Kusini. Kwa hiyo je, utaratibu sasa ukoje kama nyie community au kama Watanzania ambao mlikuwa mkikaa naye karibu, je, mna malengo gani au mpango gani?
Mpango wa sisi kama sisi, wengine ni mafisi ambayo hawataki kujiunga na sisi, si umeelewa vizuri? Sisi kama sisi, wengine mafisi ambao hawataki kujiunga na sisi, tumepanga tujitahidi sana tuwasafirishe familia.